Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Mwangaza FM, kusikiliza tafakari ujumbe Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo tarehe 5 ya mwezi wa 7. E taji la miiba, jilegeze ili niweze kuweka kichwa changu ndani. E misumari, legeza mikono isiyo na hatia ya Bwana wangu, na washa moyo wangu kwa huruma na upendo. E Bwana wangu mpendwa, iburudishe mioyo yetu kwa divai hii, ichome na mwali huu wa moto, ijeruhi kwa mishale ya upendo wako. Tafakari hii ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo inaonyesha hisia kubwa za mateso ya Kristo na hamu ya kuungana naye katika mateso hayo. Maneno yake yanaakisi upendo mkuu kwa Yesu na hamu ya kuishi maisha ya kujitolea na huruma. Ili kuelewa ujumbe huu kwa undani, tutazingatia kila sehemu ya sala na kisha kuunganisha mistari ya Biblia Takatifu. E taji la miiba, jilegeze ili niweze kuweka kichwa changu ndani. Maneno haya yanaonyesha hamu ya kushiriki mateso ya Kristo. Taji la miiba ni ishara ya mateso na dharau aliyopata Bwana wetu Yesu Kristo. Kuweka kichwa ndani ya taji hilo ni ishara ya kukubali mateso na kujitolea kwa Kristo. E misumari, legeza mikono isiyo na hatia ya Bwana wangu na washa moyo wangu kwa huruma na upendo. Hapa Mtakatifu Gaspari del Bufalo anaomba misumari ilegee, akimaanisha kupunguza mateso kwa Kristo. Wakati huo huo, anaomba moyo wake mwenyewe uwashwe na huruma na upendo, akitaka kuwa na hisia sawa na Kristo. Pia kutokana na ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo, tuangalie ni kwa jinsi gani maandiko matakatifu yamefafanua ujumbe huu. E Bwana wangu mpendwa, iburudishe mioyo yetu kwa divai hii, ichome na mwali huu wa moto. Ijeruhi kwa mishale ya upendo wako. Divai inawakilisha damu ya Kristo, ishara ya sadaka yake. Kuiburudisha mioyo yetu inamaanisha kutufanya tuweze kuelewa na kukubali sadaka yake. Mwali wa moto unawakilisha upendo wa Mungu na mishale ya upendo wake inawakilisha mateso yanayotolewa na upendo huo. Tafakari hii inaunganishwa na maandiko mbalimbali matakatifu ya Biblia. Kwa mfano, hamu ya kushiriki mateso ya Kristo inahusianisha na maneno ya Paulo katika waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 10: nijue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Ombi la huruma na upendo linaakisi agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kupendana kama yeye alivyotupenda, tukirejelea katika Injili ya Yohana sura ya 15 aya ya 12 inayosema, amri yangu ndiyo hii, kwamba mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Mawazo ya divai na damu ya Kristo yanahusiana na karamu ya mwisho na sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kama inavyoelezwa katika Injili ya Mathayo sura ya 26 aya 26 hadi ya 28 inayosema, naye alipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, hii ndiyo amri yangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, mnyweni nyote, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya na la milele, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Tafakari hii inatukumbusha umuhimu wa kujitolea kwa Kristo na kukubali mateso kwa njia ya kuungana naye. Tunaitwa kupenda kama yeye alivyotupenda na kukumbuka sadaka yake kupitia sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunapaswa kuomba huruma na upendo ili tuweze kuelewa na kuishi kulingana na mapenzi yake Mungu.
Itukuzwe damu ya Kristo! Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli EMMANUEL SAMUEL NZYUNA, frateli wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.